Hapa hakuna miungu mtaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme.
Niseme shangwe na vigelegele. Haleluya. Tunaweza kuketi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Niko na 30 minutes ambapo nitaweza kufundisha Mungu akiniwezesha. Siku ya Friday ya wiki ya Friday hii inakuja, ndio tutakuwa na mambo mengi na mazuri hapa. Ndio mmesikia nimesema tutakuwa kwaya watakuwa na uniform ikiwezekana. Nataka tuanze, tuna sababu tunaita Glorious Kesha. Bwana asifiwe sana. Na kama kuna muimbaji yako mahali atafutwe Dennis. Sio si mzuri? Watakuja wale watapatikana. Na mgeni wetu mtumishi wa Mungu atakuja, ataombea watu wengi sana na watapona, wengine watabadilishwa na itakuwa vizuri. So siku ya leo kwa wale ambao wanatufuata na unakaa karibu na hapa area hii, Saturday, Friday hii inakuja tarehe 6 tutakuwa na kesha. Tunakukaribisha na Mungu atazidi kukubariki sana. Siku ya leo nina ujumbe Mungu ameweka ndani yangu na ningependa tuweze kushiriki pamoja, kwa sababu yeye huwa analetaga neno kwa watu wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Huwa analetaga neno kwa sababu anajua kuna mtu ako na namna hiyo, labda kuna mtu anapitia mambo kama haya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Labda hata si watu wengi, mahubiri mengine haikuwa ni sababu ya watu yote, ni kwa sababu ya moja tu, labda atapona, ataponywa. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia safari ya Yesu wakati alikuwa anatembea, ungekuta watu wengi wameponywa. Unakuta mtu mmoja. Bwana asifiwe sana. Unakuta mtu mmoja alikuwa haoni kama Bartimayo, na hiyo safari yote hakuna kitu kingine inaandikwa sana, inaandikwa na Bartimayo mwana wa Timayo akapona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si nyumba zote alikuwa anaingia. Ile nyumba anaingia ni kwa sababu kuna jambo, kuna mtu anataka uponyaji pale. Bwana asifiwe sana. Sasa siku ya leo, ambia jirani yako ujumbe hii ya leo ni yako. Mwambie vizuri, na ukiweza kumgusa mgusa, mwambie ujumbe wa leo ni wako. Kwa hivyo usikilize. Haleluya. Sababu kuna mambo mengi huwa tunapitia, na nimekuwa nikisema hivyo mara nyingi. Tunapitia mambo saa ingine magumu sana. Sema mambo magumu. Tunapitia mambo magumu na kwingine hatusemi. Unakuta mtu ananyamaza tu, lakini anapitia mambo magumu. Hiyo mambo magumu vile umenyamaza, sijui ni siku ya Thursday nilikuwa ninaambia watu, sababu tulikuwa ushirika ya huko juu, nikatoka huko, kuna baba walimu huko, tukatoka huko nikakuja hapa, tukamaliza hapa, nikaenda Subukia tena. Na nilikuwa nikiwaambia kwamba ni vizuri kuitana, sababu wakati mitume walikuwa katika merikebu, wakati upepo ulivuma, wakati dhoruba zilikuweko, merikebu yao ikaanza kukunywa maji, maji inaingia ndani. Bwana asifiwe sana. Na ikiingia ndani, wanaanza kuchota maji, wakachota wakaanza kuchoka, kisha baadaye wakakumbuka, hapa chini kuna Yesu amelala hapa, na Yesu anaweza kufanya mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Ikiwa nafufuaga na upepo hii, si tumuite, anaweza sasa kufanya jambo. Wakaenda wakamuita, na wakati walimuita akaamuka, akainua mkono wake na akasema, upepo itulie mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Sasa tukasema tujifunze kuitana mbinguni. Mama Wambui ametuambia ya kwamba ni wewe unafaa kupeana shida zako kwa nani? Kwa Mungu. Ni mimi nafaa kumwambia. Siku nyingine niwauliza, mimi naombeaga na nani? Juu ninaombeaga hapa. Yo, mimi naombeaga na nani? Jifunze kupeana Mambo yako kwa nani? Muite, ataitika. Yale mambo unapitia wewe muite, ataitika na atafanya mambo makubwa. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. Yaani kumuita tu. Bartimayo anasema Yesu. Yesu anaangalia. Egwata neto. Mitume anasema watu ni wengi hapa. Amen. Watu ni wengi hapa. Na yeye akasema hapana, nimeitwa. Akasema mwacheni akuje, akakuja. Na vile alikuja hakuenda hivyo nyumbani, alipona. Bwana asifiwe sana. Hata siku ya leo kupitia hii ujumbe, please shika jambo na Mungu atabadilisha maisha yako. Amen. Mahubiri na ni mingi, hata wewe unaweza hubiri. Kila mtu anaweza hubiri. Amen. Lakini utashika nini? Zamani tulikuwa tunaimba, utampa nini huyu Yesu moyo wako? Ni nini utapatia? Naye hii ujumbe ishike na ukimbie nayo. Wale watu wanakimbiaga wakiwa na kamuti, wanakimbia na hiyo kamuti, hawezi angusha. Akiangusha anakuwa disqualified. Anakimbiaga nako, anakimbiaga nako, anapea mwingi mpaka saa ile atagonga kamba pale, ataguza kamba, ndio watakuwa wameshika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuitana si mbaya, kuitana ni vizuri. Lakini nina ujumbe siku ya leo ya kwamba kuna mtu hapa ambaye amekuwa akipitia mambo mazito. No tumuona huko ehumbĩte wega, tunamuona huko amevaa vizuri, tunamuonaga huko akiimba, tunamuona huko akiwa akitoa ushuhuda, lakini anapitia mambo mazito. Mimi sijui, labda ni wewe, labda ni mimi. Uliza jirani yako, ni wewe? Akikwambia ujue ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia mambo mazito. Na si kumaanisha eti kwa sababu unapitia mambo mazito hakuna njia. There is a way ambao tunafaa kupitia. Praise the Lord. Huyu mtu anaambiwa hivi katika Isaia, mahali tunafahamu Isaia 54. 54 inasema aje? 54. Umefika hapo? Umefika hapo? 54 kianzia tu moja inasema, imba wewe uliye tasa. Mũndũ thata. Si unajua mtu tasa anaambiwa aje? Aimbe. Amen. Imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiye kuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema. Amen. Praise the Lord. Imba, angalia hapa sasa. Tunaambiwa tuimbe wimbo, nyine rwimbo, maana kuna mipango Mungu amenipangia. Amen. Kuna mipango Mungu amekupangia. Pia jirani yako kuna mipango Mungu amenipangia. Na angĩkwĩra ũine rwimbo wakati unalia, hawezi akakwambia uimbe wimbo saa ile unalia. Ni lazima kuna kitu kinaendelea. Bwana asifiwe sana. Anasema imba wimbo wewe ambaye huwezi saa. Maana yake wewe ambaye huwezi saa, ni kumaanisha wewe ambaye unaona ni kama umekufa moyo, wewe ambaye unaona ni kama huna nguvu, wewe ambaye huoni mbali, wewe ambaye hauna tumaini, unaambiwa uimbe wimbo. Amen.
Amen.
Maana watoto wake huyu ambaye hana, haleluya, huyu ambaye hana watoto Anaambiwa ako na watoto wengi.
Amen.
Wako wapi? Sema, ambia jirani yako, Mungu anajua. Amen. Hizo baraka ambaye zimekulemea, hiyo amani ambayo imekosa, unaambiwa anza kuimba. Kuimba ni kumaanisha ya kwamba ninaimba maana ninajua vile itafanyika siku zangu za baadaye. Amen. Bwana asifiwe. Saa hizi ninaonekana siwezi, saa hizi naonekana sijui, saa hizi naonekana sina usemi, saa hizi hata watu wananipita, lakini Mungu ananiambia Ng'ang'a, wewe imba wimbo. Haleluya. Wamboi, imba wimbo, maana Mungu amepanga kufanya jambo katika maisha yangu. Haleluya. Kuna mipango inapangwa. Mungu akinipangia mipango, hata kama haniambii, lakini imefika wakati ananiambia nianze kuimba wimbo mpya, maana ananipangia mipango mizuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Huenda wewe usijue, lakini Mungu anajua ile mipango anakupangia. Ni mipango mizuri, ni mipango ya ajabu, mipango ya uponyaji, mipango ya kuinuliwa. Haleluya. Mipango ambaye akikuingiza watu wataanza kusema na huyu ninamjua. Tulimjua wakati hakuwa na viatu, tulimjua wakati hakuwa na mavazi mzuri, tulimjua wakati, yaani watasema baadaye. Lakini saa hizi kila mtu akwambia, hey, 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 urauga atia wewe kila reke andu angĩ mama naona ni ndĩ mũgima. No tondu sionekani kama ninaweza sema mbele ya watu kitu, ninaambiwa ngojea. Watu waliambia, yani wanafunzi waliambia Bartimayo, nyamaza, unatupigia kelele. Kumbe muujiza wake umefika. Haleluya. Kumbe muujiza wake umefika na imefika barabarani. Yeye anasema Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Na wanamwambia nyamaza. Mara nyingi watu wanakuambia nyamaza. Wakwambia nyamaza tu kwa sauti. Haleluya. Wengine wanatumia mambo mengine, hata wengine wanashikana mikono wanakuombea. Hata wengine wanatoa sadaka wakuhotomie, wakumalize. Hata wengine wanafanya vituko ili wewe usiendelee mbele. Wengine ni kukudunisha na kukuacha. Mshaikuona mtu akiwa kwa kitate, tunatoa pamoja, lakini nafika wakati naona mtu analegea legea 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 legea. Si dakika ya mwisho anaondolewa. Hivyo ndivyo unakuta hata kiroho. Kuna watu wakiona nyota yako inaanza kuang'ang'a hivyo, kusimama, nyota yako imeanza kuonekana, wanaanza kukukata na kulamazeria, wanakuondoa ili usiendelee. Lakini nakuja kukuambia, hata kama watashikana mikono, hata kama watakuombea, jambo moja najua kwamba ile kazi Mungu alianza ndani yako ni yeye atakuja kuimaliza. Haleluya. Jambo lingine ninajua ni kwamba kila silaha itainuliwa juu yako. Haleluya. Haitafaulu kwa sababu yeye mwenye nguvu, huyu ambaye hatumanagi kazi, akiamua kuja kubariki ataingia na atabariki. Onoko ndurenda ri, tiga ndwatire witikia, withikiriria. Haleluya. Hata kama inaonekana huna mtu atakushika mkono akuingize mahali fulani, vile ninajua ni kwamba yeye ambaye alikuokoa atakuja, atakusimamisha. Whether they like it or not, atakusimamisha. Na akikusimamisha, wale walisema kwamba aondolewe watakuja kukutafuta. Haleluya. Na waulize anapatikanaga wapi? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unaambiwa uibe maana kwina mũbango mwerũ Ngai abangĩte. Tiga kuona kanyũmba kau ũikaraga, wacha kuona hiyo kanyumba unakaaga. Bwana asifiwe sana. Wacha kuona hiyo kanyumba unakaaga, wacha kuona hiyo maisha unakaaga.
Anza kufungua macho na kuanza kuona mengine mapya. Hallelujah. Praise the Lord. Si unakumbuka wakati wa Gehazi? Ati jeshi linaona ni kubwa, mpaka Mungu akafungua macho aone jeshi yenye iko pande yake. Wewe unaona nini? Si umwambie Mungu akufungue tena macho ili uone vile Mungu anakupangia. Anza kumwambia Bwana, nisaidie, niandae, mimi ni hekalu ili nikaweza kusimama. Haleluya. Unimalizie uoga ya kusema ukweli wako ili watu wakufuate. Haleluya. Praise the Lord. Hii nyimbo tunaambiwa tuimbe ni kwa sababu kwina maundu tuonaga ta twamenyerire. Haleluya. Kuna mambo tunaona kama tumezoea. Ni hii nguo niko nayo na hii na hii na hii, sikuwagi na hii. Anza kuona zaidi katika wardrobe yenye wewe hukuagi. Unajua wengine tunakaa nguo kwa carton, si kweli? Ama tunashuhudia mahali kwa mshuhudio, si kweli? Anza kuona mpaka siku kwa wardrobe. We, hebu ingia tafadhali, tuko pamoja, tuko kwa nyumba. Haleluya. Hata kama unaanza kuona nini? Wardrobe kwako ukipanga nguo na hanga. Chukua chuo kimushumiri kia munyore. Unaziweka vizuri na hanga. Wakati wa kutafuta yenye utafaa, unafanya tu kwa Are we together please? Usione tu kikotoni ati umezoea ni carton. Miaka 30 na miaka 40. Anza kuona nini? Wardrobe. Na zingine ni permanent. Haleluya. Wewe unajua kuna nyumba zinajengwa wardrobe ambayo ni permanent. Yaani usianze kuona kama wewe mahali umefika hakuna kusonga mbele. Ninazoea kukula githeri ya posho ama githeri ya noe. Kutoka hapo nikikula ugali ya sukuma. Anza kuona umeingia kwa hoteli. Haleluya. Praise the Lord. Na mahali ambao unaona chakula zipikwe kwa ajili yako. Tiko kwa yaki mana bosho. Hapana. Karara na bosho. Yaani tokana level zingine. Praise the Lord. Yaani unasikia tu unatoka. Leo ungeashiria ati leo mimi no thiĩ handũ. Amen. Na hoteli ambayo unaingia na hakuna kuoga na maji. Si maji. Si unajua ni nini? Eh? Eh. Haleluya. Kanawekwa tu hapa kidogo kama kasabuni. Unakuwa clean. Anza kuona kuna level Mungu anaweza anakuingiza. Acha kuzoea ile kablanketi moja. Kakiurĩrwo no ikirie nguo ta wash na ukome. Ile rũciũ rũcinĩ. Haleluya. Anza kuona Mungu akifanya nini? Akikupeleka peleka na mbele. Usione ukikwama. Wewe ona ukikwamuka. Ona ukisonga mbele. Anza kuona ukisimama. Wacha kuona ukidhoofishwa. Ona tu ukisimama na ukiwa na nguvu ya kusonga mbele. Haleluya. Haleluya. Unaambiwa uimbe, maana unaambiwa watoto wako watakuwa wengi kuliko wale unajua. Ule mtu unajua ana baraka nyingi, usione tu watoto, ona tu hata baraka. Wale zile baraka unaonaga ziko na watu sana, wanakaa maisha mzuri, nyumba zao ziko sawa. Ona wewe kuruma warumire Ngai, sio kutukana Mungu, ulimtukana, lakini anatengeneza. Kuna mkutano mbinguni, inakutano kwa sababu yako. Wanajua unakulaga ugali ya sukuma. Haleluya. Wanajua hata uwekagi matumbo, huna pesa ya kuweka matumbo kwa sukuma. Wanaelewa kubadilisha kwako ni githeri na noe. Haleluya. Mkutano wa mbinguni inaelewa mavazi yako ni ya pesa ngapi, na zingine ni kupandiwa ulipandiwa. Mkutano ya mbinguni inaelewa majina yako na ulizaliwa wapi. Wena mundu nyumba ĩno.
Mkutano ya mbinguni inaelewa umebakisha siku ngapi ili mbinguni iashirie baraka zako. That why inasema imba wimbo. Haleluya. Wengine wakikwambia wewe kwisha, anza kusema ndani yangu mimi sio kwisha. Haleluya. Mimi ni kusonga mbele, maana nimeitwa mbele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ati imba, hebu tuone tena. Tuone tena. Imba wimbo. Haya. Haya, tumeweza kuimba wimbo. Biblia inasema kwa panua. Tuwe hamwe. Tuwe hamwe na Ngai. Isaia 54 verse 2 inasema aje? Panua mahali pa hema yako. Nani anapanua hema? Hebu nione mikono. Haleluya, haleluya. Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia. Sorry, wacha nirudie. Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakaze, usiwakataze, ongeza urefu. Uguo tũkũrathimwo mũno. We nĩ mũranyita hihi kana no gũthoma tũrathoma? Tũcokere nĩgetha mũndũ anyite wega. Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vikingi vya hema yako. Tatu. Haya, hane ũhoro ũngĩ. Kwa maana utaenea upande wa kuume, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto. Na wazao wako watawamiliki mataifa. Ino gũthoma tũrathoma kana ũhoro ũcio ũratonya handũ? Nĩ ũratonya? Ke tũcokere ithatũ. Kwa maana ĩnĩ tondũ nĩ na ya Gĩkũyũ. Nani yako na ya Kikuyu? Haya, wacha ikae, wacha tusome na Kiswahili. Kwa maana utaenea upande wa kuume, mwena ũyũ ni ũyũ, na upande wa kushoto ni ũyũ, na wazao wako astivo. Haleluya. Wewe sema wako, achana wangu. Wazao wako watawamiliki mataifa, sio Nakuru peke yake, mataifa. Wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Yani ciana ciaku, yani watoto wako na watoto wa watoto, niguo nyina wacio na watoto wa, yani mahali ambao watu hawezi wakaa, Mungu atasababisha watakuwa wafalme pale, watakuwa wenye mali pale, watakuwa millionaires, wataendesha magari makubwa makubwa, watakuwa na majumba za ghorofa, watakuwa na mashamba yale iko na vitu mzuri. Haleluya! Yaani Mungu anahakikisha kwamba kwambie, panua tafadhali, wacha kuangalia hiyo katikati unafaaga, wewe panua tu, wacha kuangalia vile mnaongea jioni na mme wako ama na mke wako ama na watoto wako ama na wale wacha kuangalia hiyo mambo. Wewe anza kufanya nini? Fanya hivi. Anza kufanya nini? Hiyo hapa panua total na uma. Tena jirani, are you serious? Mwambie hata mawazo panua, mwambie panua. Mfundishe kama pastor. Panua, panua, panua. Haleluya. Maana tutapanuliwa kushoto, tutapanuliwa kulia, tutapanuliwa. Bwana asifiwe sana. Yaani upande na maana Mungu akiamua haulizagi Watu, na haulizagi wakubwa, na haulizagi bishop wako, haulizagi pastor wako ama viongozi, haulizagi. Akiamua kukubariki hafanyagi mikutano ya hapa, sema anafanyaga ya mbinguni. Wakikutana mbinguni wakubaliane ũrĩa maririe, atuumbe mtu na mfano wetu. Wakiamua kukubariki ni hivyo, wanakutana watatu. Na niliona hale ta Baba Esther. Ninaona amefika wakati wa kuinuliwa. Awache kukujaga hapa na miguu tabata. Rĩu ndaigua to Nairobi gĩũkaga. Rĩu ndangĩigua ũru. Mũhe gakari nĩgetha akuage bamĩrĩ yake. Nĩ akinyĩte level ĩyo. Ndiraria ũhoro ũyũ kila mu. Yani Ngai no auge atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ anogete Mwathani nĩ ũndũ wa gũkombora nyũmba ciene, nĩ aheo yake. Rĩu ũmenye kũheo yaku rĩ, nĩ ũheo nginya mũgũnda tondũ nĩ waka kũu gwaku. Akiamua, akisema, panua hema zako. God is coming to bless you. Hallelujah. Hallelujah. Yani kuna wakati nafikaga ni pastor chochote, ninajua ya kwamba akiamua ameamua. Ameamua. Sababu kwĩna Ngai wa ihinda rĩ, Ngai atua gũkũrathima nĩ atua. Wangapi wako tayari kubarikiwa? Kazi yako niweke wimbo juu. Weka nini? Kwanza kumshukuru na kumwambia asante. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhe ndege. We ndũkue maũndũ marĩa ũkuga, ĩtiguo? Nĩ wega nĩ kũhe ngari, nĩ wega nĩ kũhe mũgũnda, nĩ wega nĩ kũhe nyũmba, nĩ wega nĩ kũhe nĩ kũhonia, nĩ wega nĩ kũrathima ciana ciakwa. Wewe anza kuimba, na hiyo wimbo itamprovoke akiwa mbinguni na ataharakisha kuleta baraka. Baraka zingine tunaona zinabebwa na watu na zingine ni zetu. Kuna wakati nilifundisha hapa, kuna mtu anakalia baraka zako. Ambia jirani yako, kwĩna mũndũ ũikaragĩra irathimo ciaku. Na mwĩre tu kwĩna mũndũ ũikaragĩra irathimo ciaku. Especially wale hawajaokoka. Wengine wao wako na baraka zetu. Ndio imagine ukiheo nginya lift nĩ mũndũ ũtahonokete. Ah, are we together tafadhali? Twĩ hamwe andũ a Ngai. Kinya ũkaheagwo lift nĩ mũndũ ũtahonokete. Na we nĩwe ũhoyaga Ngai wa matu-inĩ, ũcio uragia mbura. Na rĩngĩ athiĩ ageka na kĩndũ kĩ harĩa gĩtarĩ na uhai. No we nĩ arahota gũgũteithia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Rĩu Ngai nĩaiguĩte kĩrĩro gitũ. Mungu amesikia maombi yetu, amesikia machozi, ameona machozi yetu na atakuja kutuinua. Haleluya. Wakati imefika ili aweze kusimama adui katika maisha yetu watawanyike katika jina la Yesu. Haleluya. Songa hapa mbele kidogo. Songa hapa mbele kidogo. Hapa 17. Kumaliza namaliza kuhubiri. Nimewahubiria miaka nyingi. 17. Yaani Isaiah 54 verse 17. Are we there now? Are we there? Biblia inasema aje? Kila silaha. Wewe, acha nikwambie, ngoja kwanza. Unajua saa ile baraka zinakuja, angalia nini? Saa ile baraka zinakuja, kuna kuwa na vitu vingine tunakuja katikati. Ni watu gani nilisema hivyo? Ni ushika hapa ama ni kule? Ni wapi niliambia hiyo watu maneno hiyo? Okay, acha niseme tu. Wakati kuna baraka zinakuja, kuna tujia twingine tunatengenezwa na waing'a. Waing'a ndiye shetani, eh? Na shetani anatengeneza tujia twingine tuzuri. Unaona kama hii ni kila hadi hiyo. Na tika kwa Ngai. Amen. Kwa sababu unaweza kuwa labda kesho ndio Mungu atakuja kubariki. Na atakuja kubariki hapa. Ama wakati wa kesha. Siku hiyo unaona kajia kengine shetani anatengeneza. Na tu ni roho hinya, hakunyang'anywa nguvu. Amen. Atengeneza kajia ati kuna watu Wanataka kuja kukuona wakutembelee siku hiyo. Tumekaa sana hatujawahi kuja kukutembelea. Kona ni moka mama Gikuyu. Wale wa kutoka mbali. Siku hiyo ndio wanakuja ili siku, maana baraka zinaletwa kwa kesha. Ukute saa hiyo. Nake mama wa Gikuyu niguo aragĩũka na tata. Na matiroka na kĩndũ kĩnene, maroka na mũgate na cukari nuthu. Na irathimo cia andũ a kũu arĩa mwathomaga nao mwĩ tũnini. Unazuiwa baraka. Wachana hiyo, sikukasirisha, labda inaweza kasirisha wewe. Tutoe mfano mwingine. Saa ile baraka inakuja, unakuta kuna kitu kingine kameonekana ni kazuri kamwanga, unaonyeshwa pale kuna mahali kuna kalight, lakini umeambiwa stay here, nitakuja nikubariki. Amen. Saa ile baraka zinakuja, naye unaonyeshwa mahali pengine, sinaweza enda pale uone na wale, ama unaweza enda ujoin watu fulani, ama unaweza tembea na watu fulani. Saa hiyo unaonyeshwa aje kuna baraka zinakuja, ama saa hiyo unaweza letewa ugonjwa fulani ili uone kama hakuna Mungu na uanze kudhanganya. Hiyo ni Kiswahili tafadhali. Na uanze kufanya nini? Kudoubt. Najaribu hiyo si Kiswahili, kudhanganya. Bwana asifiwe sana. Unaanza kudhanganya either ugonjwa fulani ama jambo lingine. Wacha nikuulize hivi ushike tukimalizia. Ni nani huyu ambaye alibarikiwa baada ya shida nyingi? Anaitwa nani? Ayubu. Ni Ayubu. Baada ya shida nyingi, Ayubu alikuja akabarikiwa na kitu na kingine, akainuliwa, ngozi yake ikanyoroka kama ya mtoto, na alikuwa mzai. Amen. Kama ni punda zikalipwa kitu na ikiwa Mungu amesema anakuja kutubariki, ni nini ingine? Mtu anasikia sauti gani hiyo ingine inatokaga wapi? Inakuja inaanza kupeleka mtu hivi na tu vitu vingine tu hivi. Hapa imetuambia aje? Hii Biblia, hebu turudie hapa. 17 imetuambia, hebu tusome wote. 1 2 3 tusome. Tunasoma 17 54 17. Haya tusome 1 2 3. Na ujue ni wewe unajiambia. Kama mimi wewe ningesoma nikifanya hivi. Nikisoma nikifanya hivi. Haya sema. Na kutii ni bora kuliko dhabihu. Unaweza fanya kitu kikufanyikie saa hii tu. Sema vizuri ukisoma vizuri hiyo 17 peke yake, na ukiweza kujitaja jitaje. Ehe. Sauti iko wapi? Haya, wacha niwasomee basi. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu mkuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Yako inaendelea ama imefika hapo? Ah, basi niangalie tukimalizia. Kila silaha, sema kila silaha. Kila silaha. Tarugama nguonie, unaona silaha ikarĩte thĩ. Mũndũ arũa aikarĩte thĩ, tarũgama nguonie. Usimama vizuri. Simama vizuri. Na ukae kama mtu anataka kupigana. Katia teno. Anza. Amen. Sema nyuma yangu, kila silaha.
Kila silaha.
Nataka useme vizuri kwa ujasiri. Amen. Haya, sema kila silaha.
Kila silaha.
Kila silaha.
Kila silaha.
Acha turudie. Kila silaha.
Kila silaha.
Itakayofanyika juu yako. Sema juu yangu. Ukisema juu yangu, sawa? Itakayofanyika juu yangu
Itakayofanyika juu yangu Haitafanikiwa.
haitafanikiwa. Na kila ulimi utakaoinuka juu yangu
Na kila ulimi utakaoinuka juu yangu.
Katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana kama mimi, na haki yao na haki yangu inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana kama mimi, na haki yao na haki yangu inayotoka kwangu mimi, asema
Kila silaha, sema vizuri, kila silaha ona ukihota kugohingĩta maitho na unaruka juu, kila silaha itakayoinuliwa juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi itasema mabaya juu yangu. Haleluya! Na kila fimbo itainuliwa juu yangu haitaniona. Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya! Hakuna silaha, haleluya, hakuna silaha ambayo itainuka juu yangu. Na wewe umebarikiwa, ninatabiria umebarikiwa, ninakutabiria umebarikiwa. Mungu amepanga jambo jipya, maisha yako haitakuwa the same again, maana kuna Mungu wa mbinguni akiamua, ameamua, ameamua kukuinua, ameamua kukuinua, ameamua kukuponya katika jina la Yesu. Bendera ya Yesu iko wapi? Watu ambao watainuliwa katika jina la Yesu. Shetani hatatuona tena vile alifanya na wana wa Israeli, hatatuona. Haleluya! Mipango yoyote imepangwa na shaitani ama waing'aa ama ibilisi ama ngoma, wewe muite jina lolote, haleluya, haitafanikiwa. Biblia inaniambia silaha yote italiwa juu yangu, haleluya, itakuwa mkosa, haitaniona. Kila fimbo itainuliwa inigonge, hey, hey, haitaweza kunigonga, maana Mungu anatuma malaika wake ili ashike hiyo fimbo ili nisigongwe. Hey! Malaika wa Bwana anafanya kazi kwa ajili yangu. Wengine ni kunilinda, wengine ni wa baraka. Tunaitisha malaika kutoka mbinguni siku ya leo waingilie maisha yetu, na wametumwa na Bwana. Haleluya! Na baraka zote watuletee, maana anasema ya kwamba tuimbe wimbo, maana baraka zinakuja nyingi katika jina la Yesu. Anza kupanua hema kupitia mikono, kupitia mawazo. We tutige kurelax, tupanue hiyo hema. Kama ni ndũĩ wanongi ũyũ ũtũmaga mũndũ ateithĩke. Wana ingine inafanya mtu afanye nini? Ateithĩke. Na hiyo ni Kiswahili. Panuka pande ya kushoto, panuka pande ya kulia, panuka pande ya juu. Haleluya! Na watoto wangu hawatakuwa wamelaaniwa, watabarikiwa, watakalia baraka za baba yake. Hey! Maana kuna Mungu mbinguni akiamua ameamua. Haleluya! Haleluya! Naona malaika wakipanga vile wataleta baraka. Naona malaika wakipanga vile watainua watu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwena Ngai wa ihinda rĩngĩ atheru a Mwathani nĩtwĩharĩriei. Jehova nĩaratũmana kuma matu-inĩ. Haleluya, haleluya! Akitumana ametumana, akisema amesema, akiongea. Haleluya! Usingojee tu pasta aseme, kuna mwingine anakaaga juu akisema. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Ndũrenda tũmanye ũrĩa wĩtagwo. Wĩtagwo atĩa?
Nduge na hinya hii ĩtagwo Ng'ang'a, we tuseme unaitwa nani? Ate wĩtagwo atĩa? Haleluya! Hiyo jina wanakuitaga wa moyo, watabadilisha wakuite mubarikiwa. Haleluya! Jina inabadilishwa uitwe. Haleluya! Sema jina ingine. Praise the Lord. Yani jina unaitwa umebarikiwa. Jina ingine Mshindi, eh? Jina ingine